Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Yes, and baada ya Amber Rutty kutoka kwa maana kutoka pale wanasema maabusu, yes, kule jijini Dar es Salaam, kwa mujibu wa kile ambacho kilikuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwenye official Instagram account yake, Amber Rutty ameandika bandiko la shukrani, pengine kwa wale wote ambao walikuwa wakimwombea mema, wale wote ambao walikuwa wakimwombea kheri, na hata wale wote ambao walikuwa pengine ambao hawakumwombea kheri katika kipindi kigumu ambacho yeye alikuwa anakipitia. Na ameandika bandiko lifuatalo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye followers kama 51,000 na 6,000 hivi, na huyu ni moja kati ya watu ambao pia kwa sasa wanafuatiliwa, tunaweza tukasema kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na tukio ambalo alikuwa amelifanya. Amber Rutty ameandika, na washukuru wote mlioshiriki kuniombea na kunipa moyo na hata mlionivunja moyo pia, namuomba Mungu anisimamie na kuniongoza katika kipindi hiki kigumu. Insha Allah Mwenyezi Mungu ataendelea kumtilia wepesi kwa kile ambacho yeye anakimaanisha, akaweka emoji za kuendelea kushukuru, ikiwa ni maana ya kwamba ameendelea pia kumuomba Mwenyezi Mungu kuendelea kumpa afya na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo imeweza kumfikia mpaka hapo. Lakini kama unakumbuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ilipata nafasi ya kuweza kuzungumza direct na wazazi wake na Amber Rutty, na ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilipata thamani kubwa sana. Vitu vingi vilizungumzwa, nafikiri wote ni miongoni mwa watu ambao waliweza kufuatilia kwa upana wake zaidi na zaidi. Kwenye bandiko ambalo Amber Rutty ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, amepata takriban comment 600 kupitia comment section kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comment zingine zikiwa zinahusika moja kwa moja kwenda kumpa pole kutokana na kadhia ambayo iliweza kumkuta, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanaenda kumpa vijembe, unajua, yes, kumwambia bwana hiki ambacho anakifanya kiko kinyume na taratibu za nchi, lakini pia hata Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliamrisha pia hiki kitu hakitakiwi kufanywa kwa mujibu wa maandiko mbalimbali ya dini, na kwa nini yeye hakifanye? Kwa amekiuka taratibu za maandiko ya dini, namna ambavyo yalikuwa yanaelekeza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa sababu amefanya hivyo, watu wengine of course wanamchana moja kwa moja kwamba anachokifanya sio sahihi kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Yes, unaweza ukasema chochote kuhusiana na movement ya Amber Rutty kuanzia Oktoba 25 kwenye ile movement ya video zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii mpaka current wamekuja kupata dhamana kutokea kule jijini Dar es Salaam kutoka familia yake na hiki ambacho kinaendelea kujitokeza. Unafikiri Amber Rutty anapaswa kufanya nini kwa wakati huu ambacho yuko nje, na je, nini ambacho unaweza kumshauri Amber Rutty katika kipindi hiki ambacho ametoka kwa dhamana kutokana na tukio lile ambalo